Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lilalamin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndoa ni tangamano la ushirikiano kati ya familia mbili, familia ya mume mwenye kuoa na familia ya mke mwenye kuolewa. Hili ni kweli kwa sababu tukikumbuka vikao vyetu vya mwanzo wa kuianza mada hii ya an-nikah, ndoa, tulizungumza ya kuwa ni katika miongoni mwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa wawili kuzusha makubwa sana katika dunia hii. Ikawa Adam ndiyo Abul Bashar na Hawa ambaye ndiye mama yetu, kupitia kwa wawili hawa ndiyo ikawa ni sababu ya kupatikana dhuria katika ulimwengu huu, na dhuria zenyewe zikajulikana kama Bani Adama, watoto wa Adamu. Ulimwengu wote baba yao ni Adam na mama yao ni Hawa. Baitun, nyumba, imaduhu Adamu wa Hawa, nguzo zake nyumba hii ni nguzo mbili, Adamu na Hawa. Sasa kupitia kwa dhuria zake, dhurriyatu Adam, kupitia kwa dhuria zake ndipo kukapatikana kizazi hiki kilichochapakaa na kuenea duniani. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asema, ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Angalia hii aya inasema, ya ayuhan nasu, enyi watu, ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, muogopeni Mola wenu mlezi ambaye amewaumba nyinyi kupitia kwa nafsi moja. Wa khalaqa minha zawjaha, na akaumba kupitia kwa hiyo nafsi yake Adam kamuumba mkewe Hawa. Kupitia kwake Adam na Hawa, wabatha minhuma, kaeneza, kachapakaza na kusambaza, kuenea katika ulimwengu. Wabatha minhuma, na akaeneza kupitia kwa Adam na Hawa, rijalan kathiran wa nisaa, wanaume wengi na wanawake. Ndugu zangu katika imani, ni Adam na Hawa ambao ndio ulimwengu huu na dhuria hii. Ikawa fikhi hii ni ya kila mwenye kuoa na kila mwenye kuolewa, ni ngome na ni msingi na ni nguzo ya kuleta kizazi katika dunia hii. Ndiyo mume na mke wakaleta kizazi, mara kukawa ni familia. Familia ile ikakunduka kwa kila mwenye kuoa na kila mwenye kuolewa, mara ikawa si nyumba tena ni mchaa, mara si mchaa tena ni mji, mara si mji tena ni nchi dola, mara si dola tena si nchi tena ni dunia, ni ulimwengu. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika yetu sisi tumewaumba nyinyi kutokamana na mke na mume. Waja'alnakum shu'uban, tukawafanya nyinyi mataifa, Wa qabaila, na makabila, mataifa mbalimbali na makabila tofauti tofauti. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, ili mupate kujuana. Inna akramakum indallahi atqakum, hakika mtukufu wenu zaidi mbele ya Mola wenu mlezi ni ule mcha Mungu wenu zaidi. Tumeona ya kwamba kupitia kwa mume na mke ndiyo ulimwengu ukawa ulimwengu. Asli ni Adam na Hawa, na vile vile ni wewe mume na mke uliomuoa ndio wanaoleta familia na wanaoleta dhuria. Ndugu zangu katika imani, ndipo ikawa familia mbili, mume na mke, lazima zivutwe zitanganywe pamoja, na balozi wa hayo ni mabalozi wawili kwenye suala la ndoa. Balozi mume atakayemwakilisha mkewe kuivuta familia yake upande wake mume ailete kwa mke, na mke ni balozi mwakilishi wa mume wa familia yake. Huyu amjulishe mume familia yake na mume amjulishe mke familia yake. Mara familia mbili zimetangamana, zote zimekuwa familia moja kwa kuzaana. Wa huku amekula damu ya huku na huku ametanganya damu ya kule, zimekuwa ni damu moja. Na kabla ya hapo walikuwa mbali mbali kinasaba, mbali mbali kiukoo, mbali mbali kikaraba. Subhanallah, yote ni katika hikma za juu sana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu suala hili zito kubwa sana la tangamano. Kwa hivyo mume na mke ni lazima ziweko kwenye akili zetu ya familia zote mbili kuwa zenye kuzivuta, na zikaja zikashikana pamoja. Mke ajue wote walofungamana na mume kifamilia na kiukaraba na kiukoo. Mume ajue wote katika familia ya mke wakaribu naye na wale ambao wafungamana na nasaba yao. Wallahi, huwa ni kinyume na fiqhu zawaji, ni kinyume na fikihi ya ndoa, ni kinyume na fikhi ya kuoa. Mke aolewe hamjui yoyote katika watu wa mumewe, ama mume aoe asinjue yoyote katika familia ya mkewe. Ni kinyume kabisa katika fikhi ya ndoa, ndugu zanguni katika imani, ni kinyume kabisa na fikhi ya azawaji. Yani mume akae na mke wazaane, kizazi chaja kulingamana na wawili ndio wanaoleta familia, nyumba kuwa nyumba, nyumba imekamilika kuwa nyumba kwa kuruzukiwa watoto inshallah, walhamdulillahi alladhi binicmatihi tatimmu salihat. Lakini kizazi kinakuwa mke awe hamjui yoyote katika familia ya mume, ama mume hamjui yoyote katika familia ya mke, na kuendelee maisha na pengine kufizanwe huku kwa upande wa mke hufiwa kukazikwa, kwa upande wa mume hufiwa kukazikwa, lakini mume hajui familia ya mke, mke hajui familia ya mume. Mke lau atatatizika awe hajui ankimbilie nani katika wanaomjua katika familia ya mume, ama mume akitatizika hajui ankimbilie nani katika familia ya mke. Ndugu zanguni katika imani, yatanabahi haya ni katika kikao hiki cha pili, tena tuko katika kufungiza na kumaliza mlango wetu wa ndoa insha Allahu taala. Pia hili litanabahi, ndoa siku zote ni kuvuta pande mbili, koa mbili, mume na mke, Wa mke wajue wa mume na wa mume wajue wa mke, ili kwenye la furaha tangamano kwa pande mbili na kwenye la msiba tangamano pande mbili, mbali watoto na wao wawe ujuzi wa kujua watu wao wa pande zote mbili. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.